Mke wangu. Mke wangu. Asma. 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 Mke wangu. Hivi atakuwa ameenda wapi mke wangu? Mbona ananivuruga hivi? Na kwa nini anaondoka bila kuniaga? Huu ujasiri ameupata wapi? Sasa acha nitumie hii fursa ya mimi na wewe kuachana. Na hii ndio njia pekee ya kumrudisha Femi wangu. Sasa acha nifanye maamuzi.
Vipi mpenzi wangu, mbona hauko sawa? Kuna nini? Ni shida?
Femi wewe acha tu. Acha Femi. Yaani nashindwa hata kuzungumza. Sielewi nizungumze kitu gani. Unajua nilikuwa kwenye shughuli zangu huko za kutafuta riziki.
Ndio.
Wakati narudi nyumbani, nafika pale nje, kwanza nakuta mlango uko wazi. Kitu ambacho kimenishtua sana kwa sababu kwangu ni kigeni. Wakati naingia ndani simuoni mtu. Simuoni mke wangu, simuoni wala mtoto wangu. Najaribu kuita ndani kote mule, mpaka jikoni naita. Sijamsikia hata kuitikia mke wangu. Sasa sijui atakuwa ameenda wapi. Alafu mbaya zaidi, naye pia sijui mtoto wangu pia ameenda wapi. Yaani hapo ndipo ninapochanganyikiwa mimi, sielewi. Alafu kitu ambacho kinanipasua sana kichwa, mke wangu hana marafiki na wala hapendi kutokotoka nje na wala hapendi marafiki. Sasa nashindwa kuelewa, nashindwa kupata majibu, nashindwa kushangaa. Atakuwa ameenda wapi? Yaani shida iko hapo. Sielewi, yani sielewi kabisa.
Sasa jamani, mpenzi wangu, hicho ndio kufanya wewe ukose amani, uwe usiwe na raha. Yaani hiyo ndio mojawapo ya fursa ambayo ulikuwa unataka mimi na wewe kuishi pamoja. Eh? Kwa hiyo ondoa shaka babangu, kuwa na amani, na kama mtoto mimi nitakuzalia. Nini kwani shida? Eti mpenzi wangu. Eh? Huu ndio wakati wetu. Unajua siku zote kitu unachokiomba unakipata. Eh? Mimi nipo kwa ajili yako mpenzi wangu. Sawa. Sawa mama. Aka. Mbona hivyo? Eh? Una Ansi. Ansi mpenzi wangu. Makubwa. Na fyonywa juu tena. Ui, lakini huu ndo wakati wangu wa kujipetipeti. Nabakia peke yangu.
Gambiweni yani tate haho. Gambiweni yani do do do. Gambiweni yani do do do. Gambiweni yani mame haho. Gambiweni yani tate haho. Gambiweni yani.
Wali wangu, mwanamke ukipika chakula alafu chakula chako kikaganda kwenye mwiko unaopikia, hutakiwi kuupiga ule mwiko kwenye sufuria unaopikia. Unatakiwa upige kwenye kiganja chako cha mkono kama hivi. Mmeona hivi? Usipofanya hivi ukawa unapiga piga kwenye sufuria ni matusi makubwa sana. Maana unaweza ukawa unapika yuko baba yako mzazi au mama yako mzazi au wakwe zako, ni mbaya sana. Hii itawasaidia siku moja mtakapokuja kuolewa. Kama bado nitakuwa hai, nafikiri mimi ndo nitakuwa somo yenu. Mpo. Sio mnatikisa vichwa tu. Sizungumzii sufuria niloshika na huu mwiko.
Ila nazungumzia sufuria ya kike na mwiko wa kiume, sawa? Mkitaka nifunguke nitafunguka kweli kweli. Mpo. Sifichagi kitu mimi. Na ndio maana mama zenu wamejichanga, wamenitoa mbali. Kama ni kungwi, kwa nini hawajatafuta kungwi hapa hapa kijijini kwenu? Ila wamejua ubora wangu. Mimi ndo kungwi dume. Mpo eh? Msinisimamishie sikio tu kama mbalamwezi. Tunaelewana?
Mwambo muyatoze.
Nzahaivaho.
Mwatoze hayo.
Msipoyatoza nimpate hasara.
Msatoza nimtapate hasaini.
Haya. Na kwenye hili la sufuria, wakati ukishamaliza kupika, hasa pale unapotaka kupakua chakula chako, kama chakula kimegandia kwenye sufuria, unatakiwa uisafishe kwa kuyatoa ile mabaki ya chakula, tena kwa maji masafi, sio kwa maji ambayo ulikatia katia nyanya, vitunguu ukaloweka hiyo sufuria yako. Ni marufuku. Tena wakati unaloweka unatakiwa ifunike hiyo sufuria ili mgeni anapokuja asijue kilichopo ndani. Hii ni sawa na mwanamke kutoonyesha utupu wake. Mpo. Na ule mwiko unatakiwa uoshe, sio kwa kuuloweka. Unakuta wanawake wengine wakimaliza kusonga ugali mwiko nao wanauloweka. Lo! Ndo wao wanakuaga wavivu kitandani. Mwogo wa ng'ombe ushaulamba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungalipo.
Mwaja ng'ombe ushaulamba mwiko, usitukane wakunga, kazi ungalipo. Mwaja ng'ombe ushaulamba mwiko, msitukane wakunga, uzazi ungalipo.
Mwiko haulambwi. Ni marufuku kulamba mwiko wakati wa kuonja mboga. Na mjue kusafisha sufuria zenu. Sio kila siku sufuria inatumika alafu mnashindwa kuisafisha. Shuti sufuria inatoa harufu. Hata ukiazima mwiko wa jirani upikie, shuti mwiko unatoka na harufu. Ndio hao wanawake wengine sufuria zao ukiingiza mwiko tu unaanza kusikia zile sauti. Haipendezi. Na sufuria isafishwi kwa kidole. Ili nitakuja kuwafundisha siku nyingine. Mmenielewa?
Mbela kodivungu walondani mwaya chalonda nguku yangu ikuta.
Chalonda nguku yangu ikutaga,
Mbela kodivungu walondani mwaya chalonda
chalonda nguku yangu ikutaga.
mbela dino ni bwani dino ni bwani dino ni bwani dino ni bwani.
Jaonda matagi, daonda matagi, daonda matagi, daonda matagi.
Mbela kodivungu walondani mwaya chalonda nguku yangu ikutaga.
Chalonda nguku yangu ikutaga,
Mbela kodivungu walondani mwaya
chalonda nguku yangu ikutaga.
mbela dino ni bwani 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 dino ni bwani.
Daonda matagi, daonda matagi, daonda matagi, daonda matagi, daonda matagi.
Daonda matagi.
Na unapotwanga nafaka zako kwenye kinu, hakikisha kinu na mchi wake unauosha, kisha kinu unakifunika chini. Hii ina maana kubwa sana. Mkitaka kuolewa nitawafundisha.
Mbela kodivungu walondani mwaya chalonda nguku yangu mbela kodivungu walondani mwaya
Chalonda nguku yangu ikutaga, chalonda nguku yangu ikutaga.
mbela dino ni bwani dino ni bwani dino ni bwani dino ni bwani.
Jaonda matagi, daonda matagi, daonda matagi, daonda matagi.
Mbela kodivungu walondani mwaya chalonda nguku yangu ikutaga.
Chalonda nguku yangu ikutaga,
Mbela kodivungu walondani mwaya
chalonda nguku yangu ikutaga.
mbela dino ni bwani dino ni bwani dino ni bwani.
Jaonda matagi, daonda matagi.
Wali wangu, mwanamke ni usafi wa vitambaa vya kila mwisho wa mwezi, na kisiwe kimoja wala viwili, ila unapaswa viwe 7 au 10. Simaanishi uwe navyo vingi ukaenda kuloweka, yaani kwamba kila ukivaa ukivua unaenda kuloweka. Hapana, ila inamaanisha ukivaa ndani ya nusu saa au dakika 40 ufue, ila inategemea na damu yako, sawa? Na endapo ukibadilisha kile kitambaa ambacho utakachovua, kifue kwa maji ya moto. Usipokifua vizuri kinaweza kuletea madhara. Na ukimaliza kufua kianike kwa kanga ili kisionekane, maana damu ya hedhi ni pigo kubwa sana. Mtu anaweza kukufanyia mabaya, lazima atatumia silaha hiyo ya kitambaa kukufanyia ubaya. Ndio maana wadada wengi leo hii hawashiki mimba, mara wakishika mimba zinaharibika. Ni kwa kuwa walifanyiwa ubaya na watu wao wa karibu, ama walitupa damu zao sehemu bila wao kujua, ni kosa kubwa. Na kitambaa chako kikikauka, chukua kipige pasi ili kuua vijidudu vya bakteria. Mpo. Na kama mtatumia kisasa, basi hakikisha pedi mnazotumia mzitupi ovyo. Utakuta mdada yupo kwenye siku zake kamaliza kutumia pedi yake, anaitupa tu ovyo, anaenda kuiweka kwenye fuko la takataka. Haipendezi. Sawa wali wangu? Natakiwa mkimaliza kuzitumia ziwekeni kwenye maji ili damu zitoke ama kupungua, na baada ya hapo mzifukie ama mzichome moto. Hii itasaidia kuepuka maneno ya watu, Kwa maana unapotupa pedi mtu akaanza kuiona ataanza kukusimanga bila wewe kujua. Mfano mzuri tu kwenye Pampers. Ukiziona zimetupwa ovyo lazima utaanza kuongea kwamba wamekosa sehemu za kuzitupa mpaka watupe hapa. Epukeni maneno ya binadamu, ni mabaya sana. Kila mtu na kinyongo chake. Ukiamka asubuhi angalia ulipochafua ni wapi, safisha. Halafu nenda kaoge, tena kuoga kutwa mara tatu. Na mbadili pedi zenu, sawa? Haya, nendeni mkalale nayo hayo. Kesho tutakutana tena.
Manyanga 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 kamka uwe manyanga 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 kamka uwe manyanga naona nakio manyanga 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 nakambia wau manyanga manyanga manyanga.
Oh, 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 kamka uwe manyanga. Oh, oh, kamka uwe manyanga. Oh, oh, kamka uwe manyanga. Moyo wangu uzaniva. Uambiwe yoshe nkungu idume, uye ive, na ishupi atakwambia. Yaani ukiseiva na upate hasa. Ukitunze, utunze mapegi yako, usiashashwa na wakiona wala nyokwalisho, wala mtu yoyoshe. Uyatunze, yasioniwe ni watu. Na ukila mwe bleed, usizaluka na mkosi kwambie. Luka na yedu utemimba utapata hasara shauri yako.
Wau mwavive hivi au ngawa uyenyu usamvitegeze hivyo, yani mtunze usafi wenyu, yani mfue mwe wasafi na ndiko mkundo wako sivyo dino upate mkosi kwa yule msichana bwana anajilea vizuri. Umemwona jinsi alivyo msafi na tabia zake, ukiwa na tabia nzuri ndugu utapendeka. Uzaiva wao usemuha hivyo hamzaiva wao. Haya
Uzaiva iwe tabia yako ya kwanga na kio kuita kwa TV na kuita kwe mziki uhe na kuita kwa miembe uhe kibwa samwe ngadumu nyumbe utegona uzaivae ukiangase nimbwe ni mimba.
ni uhihange
Du du du.
sina mbuya
Gambiwe ni ani du du du.
Sina mbuli
Gambiwe ni ani mame haho.
sina mbuli
Gambiwe ni ani tate haho.
sina mbuli
Gambiwe ni ani du du du.
sina mbuli.
Gambiwe ni ani.
Mama, kama unavyoniambiaga kwenye simu, unaniambia nivumilie, ila mama, napitia changamoto kubwa kweli. Mume wangu amekuwa ni mtu wa kulala nje, akirudi asubuhi ananieleza kuwa alikuwa na rafiki yake. Nikipiga simu anakata. Yaani huwezi amini mama alichonifanyia. Kuna siku nilikuwa nataka nifue nguo, hilo ni kubwa kuliko mama. Huwezi amini nilikuta kondomu kwenye suruali yake.
Na kondomu kwenye mfuko wa suruali.
Ndiyo mama. Je, hayo mama ya kuwavumilia?
Dini yetu ya Kiislamu, mtu ukishamuozesha mtoto wako haruhusiwi kuja nyumbani bila idhini ya mume wake au kuja na taraka kama ameachika. Lakini kwa hivyo ulivyo, itabidi ukae hapa mpaka ili swala lako nilichukulia hatua, nilishughulikie, nijue wapi naingia wapi natoka, ili mradi tu urudi wapi kwa mume wako. Sawa mwanangu?
Sawa mama, nimekuelewa.
Hasi.
Kulikoni?
Ndugu yangu. Yaani hapa sielewi kabisa. Yaani sijui nini cha kufanya. Yaani sijaelewi kama mimi ni nani. Yaani sijui. Yaani kama nimekunywa au nimelewa. Sielewi yani kikweli kabisa sielewi. Unajua nimetoka nyumbani kwangu si muda mrefu. Wakati nafika nyumbani kwangu pale nakuta mlango uko wazi na sio kawaida. Umeelewa? Naingia ndani namuita mke wangu kote vyumbani, jikoni, kila kona ya nyumba yangu mimi. Simuoni mke wangu. Sasa sijui huyu mwanamke atakuwa ameenda wapi huyu? Atakuwa ameenda wapi huyu mwanamke? Na kwa ruksa ya nani? Ah!
Brother, ulitakaje? Nakuuliza ulitakaje? Mimi nafikiri kwamba tumefaulu vizuri sana mtihani wetu. Vizuri sana. Mke wako hana mashoga hapa mtaani, wala hana rafiki wote wa kike. Lasha toka kwenda kijijini. Ushauri wangu, yani kama inawezekana, usipige simu. Nenda moja kwa moja mpaka kwao. Na kama utamkuta mke wako, basi mpe talaka yake, mchukue mtoto tu.
Wamna odi odi.
Mgeni akiingia, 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 mgeni akiingia.
Mbona mnanuka vikwapa? Eti wali wazima tena vigori mnanuka vikwapa. Lo! Kuna spray, kuna deodorant, kuna shabu. Wali wangu, kama hamna hivyo vyote kuna ndimu. Jisugulieni kwa kutumia ndimu. Pia mbadilishi na visidilia vyenu. Utakuta mwanamke kavaa sidilia ina siku ya 5 kwenye mwili wake. Sidilia rangi nyeupe lakini inageuka kuwa rangi ya pinki kwa ngozi ya mwili. Kwapa linamwagika jasho mpaka inabadilisha rangi ya sidilia. Lo! Naomba muwe wasafi kwenye maisha yenu, sawa? Mkikosa kiwembe cha 500 basi hata cha shilingi 100 kinatosha kusafisha makwapa yenu. Maana nywele za kwapa zikizidi mnuko unaongezeka. Na hata mkimaliza period muwe mnanyoa, mpo. Mwanamke usafi bwana. Ukijiweka safi mwanaume wa kukuoa atakuja tu bila hata kumshikia fimbo, sawa? Na mkiwa majumbani kwenu au mkienda kwenye nyumba za watu, ina imani mkitoka hapa kuna wengine watapewa vyumba kabisa. Basi hakikisheni chumba kiwe kisafi. Sio mama yako akiingia chumbani chumba kizima kinanuka uvundo, mara nguo chafu, mara sijui kopo la mkojo liko pembeni. Ni marufuku. Mpo. Mwe na desturi ya kutandika kitanda na kufagia. Na mkienda kwa watu sio mnafikia moja kwa moja kwenye kitanda, na msiangalie chini ya uvungu wa kitanda. Chini ya uvungu wa kitanda kuna mengi. Msije kupofuka macho watoto wadogo. Na kama mtalala kwa watu mkiamka, basi hakikisheni mazingira ya watu mnaweka vizuri. Muwe watu ambao mnajituma sana kwenye kusaidia kazi za nyumbani. Sio mmeamka kitandani mmejaa dovuo, mnaenda kusalimia. Shikamoo mama, shikamoo baba. Mnalijua dovuo na mnijui kumbe. Mtauliza mama zenu, sitaki niwafunulie sana, bado wadogo nyie. Kitu kingine sipendi mkakifanye ni kujisafisha masikio mbele za watu. Ni aibu. Wewe umekaa na baba yako mzazi unajilembua lembua macho ili weje? Eti na wewe ushakuwa mwali. Tena watoto wengine wamenona kuliko mama zao. Ndio mambo ya kutiana aibu hayo. Mtoto ukimwona na miaka 16 lakini ukimtazama kama na miaka 26. Msiwapeleke kwenye dhambi baba zenu. Mpo. Itikieni tu. Ila nataka mkayafanyie kazi. Sio mnaitikia mkifika huko ndo kama nimewaambia kafanyeni. Tena mnaonekana kuna wengine wana mdomo kama nini. Leo mnaishi kwenu, kesho mtaenda kuishi na familia nyingine ama wazee wa wenzenu. Haipendezi mwanamke kuwa na mdomo mdomo mwingi. Sina uhakika kama nitakuwepo kwenye sherehe yenu mkitoka. Ila kama nitakuwepo basi tutasherehekea pamoja na nitawafundisha juu ya uvaaji chupi na rangi zake. Siku hizi kuna wanawake wanavaa tu chupi kama ganga kienyeji. Leo nyekundu, kesho nyeupe, mara nyeusi. Yaani hawajui maana ya chupi na rangi zake. Sasa tuombe Mungu kama nitafanikiwa kuwepo kwenye sherehe yenu, basi nitawafunza juu ya uvaaji chupi na rangi zake. Sio mnavaa tu machupi. Haya, Mungu akipenda tutakuwa pamoja. Nina imani mtakuwa watoto wasikivu, watoto wenye kumjua Mungu, watoto wanaotokea kwenye maadili mazuri. Msinitie aibu wadogo zangu, sawa? Haya, kila la heri.
Mama Asma. Halo.
Mabiba.
Haya mwenzangu, niambie. Maana miguu yangu kupu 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 mpaka hapo kwako. Nakuta kufuli mwenzangu linaning'inia mlangoni.
Tuko huku rafiki yangu, kuna wali wanatoka.
Ah, kijiji cha pili huko.
Hata KUNGWI DUME pia tunaye huku.
Na KUNGWI DUME pia mko naye huko huko. Basi ndio maana mguu wangu mguu mosi mguu pili mpaka kwa KUNGWI DUME. Nikaanza kwenda kwake na sijamkuta. Ndio nikaja huko kwako. Naye pia nikakuta kufuli. Ndio nikasema kwa sababu simu yangu haina salio, nirudi nyumbani niweke salio, nikutafute ndugu wangu. Wala hakuna ukwema wote ndugu yangu we. Asma amerudi, yuko hapa nyumbani.
Huyo Asma.
Huyu Asma unamjua wewe, karudi.
Kulikoni?
Ndio ndoa yake ina changamoto, tena changamoto sio ndogo. Maana changamoto unaiona kwenye mazingira yake. Asma amerudi ni amekonda.
Ha.
Amekonda vibaya mno Asma, ni amekuwa mweusi. Vile siku ya ndoa mwanangu Savia ni mzungu, Savia ni Mwarabu. Hakuna. Asma amerudi mweusi. We acha tu. Amba vibaya pia vyashekwa.
Ngoja tutakuja kuongea vizuri. Kesho narudi.
Ah, kwa hiyo kesho.
Yaani kesho narudi.
Sawa, basi mimi nawasubiri ili mkirudi tuyajenge tujue tunafanyaje.
Haya haya, haina neno. Narudi rafiki yangu. Kesho tu narudi. Haya.
Mimi nadhani nishamaliza kila kitu kule mjini. Kwa hiyo sioni haja ya kupoteza tena muda hapa. Kikubwa namtaka mwanangu, binti yenu hapo, nampa talaka yake, afanye maisha yake na mimi nifanye maisha yangu.
Lakini baba, hebu sikiliza.
Nimemaliza.
Tuko kwenye kikao sio kwa ajili ya kubomoa. Tuko kwenye kikao kwa ajili ya kujenga. Ndio maana nikaona nimuite mjomba mtu na KUNGWI DUME, tukae hapa tuyaongee yaishe. Na kuomba baba samahani.
Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Kama kweli mngekuwa mnaniheshimu mimi, mngesingesubutu kama mtoto wenu atoke kule mjini anakuja hapa bila taarifa yangu mimi. Kwamba mnanidharau kiasi gani? Haina shida, nimekubali kwamba haje kijijini kwa sababu tayari mshaamua kumtafutia mwanaume mwingine amuoe, na ndio maana mkampokea.
Baba usiseme hivyo.
Kumbe mna maana gani?
Hapa unatutusi. Tumtafutie sisi mtoto wetu mwanaume amuoe. Na huyu nisingeweza kuacha kumpokea kwa sababu ni mtoto wangu na amekuja ameniletea matatizo yake. Inabidi nikae naye, ndo kama hivyo umekuja baba, tuyaongee, tuyajenge, tujue tunafanyaje.
Sasa iko hivi. Mtoto wenu kule mjini hakuwa na mzigo aina yoyote ile. Alipokuja mjini na ndivyo alivyorudi hapa kijijini. Hakuja na kitu. Kwa hiyo basi namtaka mwanangu, mtoto wenu huyo hapo, hana dosari aina yoyote ile. Sijawahi kumgusa katika siku yake hata siku moja. Kikubwa tu namtaka mwanangu, talaka yake nampatia hapa, kila mtu akafanya maisha yake. Nimechoka. Nimechoka na maisha haya.
Hebu niambie unavyotaka kumwacha mke wako hapa. Mimi hapa kijijini hapa nitaonekanaje? Ndoa ya juzi juzi tu hapa. Leo umepata mtoto mmoja unakuja kusema umpe taraka mke wako. Baba, sivyo vizuri. Naomba tusamee babangu.
Hivi labda niwaulize kitu kimoja tu. Hivi nyinyi wakati niko mjini kule niko na mwanenu, silipo natumia 2000 2000 nyinyi? Maana ya kuwatumia 2000 2000 siwasaidia nyinyi katika maisha yenu. Kwa mimi najinyima kule mjini na watumia 2000, wakati mwingine natuma mpaka shilingi 10,000 muendeshe maisha yenu kijijini huku. Kwa mimi ni mpumbavu kiasi gani? Sijitambui. Na hata familia yangu kuwasaidia kule mjini, wana shida zao, wanaumwa. Na wasaidia nyinyi kama ndugu zangu.
Basi baba tusamee.
Mzee, naomba utusamehe. Naomba utusamehe kwa vile unatoa shilingi 2000 ambazo zinatusaidia. Naomba uchukue mkeo na mtoto rudini nyumbani.
Haiwezekani. Yaani hapo sasa kulazimisha maji kupanda mlima, kitu ambacho hakiwezekani. Nasema hivi, sihitaji kupoteza muda. Namhitaji mwanangu na mwanenu huyu hapo, nampa talaka yake, abaki na maisha yake kijijini huko. Full stop.
Da, kazi kweli kweli. Mwanamke ni kama jua. Unaweza usione umuhimu wake, ni kila siku unaenda mjini, jua lipo tu, unaliangalia, lakini uangalie umuhimu wake kwako. Wakati mwingine likiwa kali unaanza kulalamika kuwa linachoma na linakera, lakini ukitafakari kidogo tu utajua kuwa bila jua maisha yasingekuwepo. Hebu chukulia mfano, mchana kungekuwa na kiza tu kama usiku, nini kingetokea? Chakula tunachokula ni kwa sababu ya jua. Mvua ikinyesha sana, mafuriko yakitokea, tunalitamani jua. Kwenye baridi tunatamani pia jua, hatuliwazii kwa sababu lipo tu na linatimiza majukumu yake kimya kimya, bila kelele. Hivyo ni sawa na mwanamke. Ukishaoa kuna mambo ambayo mwanamke huyafanya, na baada ya muda unaanza kuyaona kawaida kawaida tu. Chakula kinakuwa mezani kila siku, hujui kinapikwaje na vyombo vinaoshwaje. Anabeba mimba na mtoto anazaliwa, hujui maumivu aliyoyapata, lakini unatabasamu na kucheka ukijisifia, mtoto wangu huyo. Na hata mkigombana unasema, niachie mwanangu, wewe nenda tu kwenu. Unafikiri unajua maumivu aliyoyapata kipindi anamleta huyo mtoto duniani? Mtoto anaumwa mpaka anapona, hujui hata ameponaje. Analia usiku, hujui hata nani alikuwa anambembeleza. Ukirudi unakuta nguo safi, chumba kisafi, hutoi hata shukrani, kwa kuwa ushasahau kuwa kuna mtu anasafisha kiwe kisafi muda wote, na anafanya vitu vyote hivyo kama jua, bila kelele, kimya kimya. Lakini wewe ukitoa 2000 ya sukari, utamnyanyasia mpaka ndugu zake wote kuwa unawalisha wewe. Hebu ondoka, mpe talaka, kuachie huyo mtoto anayejisifia kila siku kuwa ni wa kwako, na kumwambia kuwa mjini hajaja na kitu. Uanze kumpikia, kumwandaa kwenda shule, ufue nguo zako na zake. Da, unaweza kuajiri mfanyakazi, lakini mfanyakazi hawezi kufanya hata nusu ya kile anachokufanyia mkeo. Kwani mfanyakazi atafanya kama kazi tu, lakini mkeo atafanya kwa mapenzi. Hahitaji umlipe chochote zaidi ya kutimiza majukumu yako na kumheshimu kama mke katika maisha yenu. Hebu vuta picha. Umeamka, mkeo hayupo, mtoto anataka kuogeshwa, kunywa chai na kwenda shule. Hapo utatakiwa kuwahi kazini, na mchana mtoto ale. Mheshimu sana mkeo. Kuna mambo mengi ambayo anayafanya ukiambiwa yafanye wewe utachanganyikiwa, na mkeo huyafanya kwa upendo. Mwanamke anachohitaji kwa mume ni upendo na heshima tu. Mhudumie, mpe upendo, mheshimu na muonyeshe kuwa kwako ana umuhimu mkubwa. Mfanye mkeo atabasamu kila mara na familia nzima itatabasamu. Hebu ondoka na familia yako mkaishi kwa amani kuliko kumtengenezea matabaka mtoto. Si jambo zuri.